Na balozi wetu tayari ameshafika, yeye ana maelezo ya kutosha kuhusu hichi anachoenda kukizindua. Labda nimkaribishe tu ili aseme anachoenda kukizindua na atoe maelezo mengine. Karibu sana.
Asante. Jamani, mambo vipi? Nyie ni ndugu zangu, nashukuru sana kwa kuitikia wito. Lakini pia nishukuru kampuni ya Bingwa Laboratory kwa kunichagua kuwa balozi wa Emina. Lakini sijawa tu balozi. Nimefurahi na kukubali wito kuwa balozi kwa sababu mbili au tatu tofauti. Kwanza, kampuni hii kitu ambacho kilichonigusa ni the way wanavyosaidia jamii. Na katika ubalozi wangu huu mtaona the way tutakavyoenda kwa mama, I mean kwa mama lishe, mashuleni, mahospitalini, na mimi na timu yangu nzima ya House of Stylish tutakuwa tunafanya usafi pamoja na kutembelea wagonjwa, kutembelea wanafunzi, lakini pia kutoa elimu ya usafi. Unajua katika mazingira yetu usafi ni kitu cha msingi. Lakini pia before that nilianza kutumia product hizi, na nafikiri huyu dada ndo aliniona the way ninavyotumia, ndo kunitafuta na kunini snap, right? Yeah, na kunitafuta na kujoin nao katika nini. Kwa hiyo katika maongezi yetu, maelezo, nikawapa sifa ya product yao, ndo kitu kama hichi kimetokea. So ndugu waandishi wa habari, tutakuwa pamoja na jambo ninaloenda kulifanya katika jamii, katika hii kampuni, nafikiri tutakuwa pamoja. Na kitu kikubwa sana Emina ambacho nimewapongeza ni kuwa pamoja kwenye kusaidia jamii. Unajua sio kila mtu mwenye nacho anasaidia, na sio kwamba Emina ni matajiri sana ndio maana wanadili na jamii au kusapoti jamii, ila ni moyo ndio maana tunafanya mambo ya jamii. So tuko pamoja, tuko pamoja na hii kampuni, na nitasimama bega kwa bega kwenda kugawa hizo bidhaa bure katika mashule, mahospitalini na sehemu mbalimbali za mamalishe nikiwa kama mama. So yeah.
Asante sana, na kwa kusema hayo tunakubaliana kwamba tayari Wolper ameshajitangaza kuwa balozi wa kampeni ya Usafi ni Afya, kampeni ambayo inafanyika kwa awamu ya pili. Awamu ya kwanza ilizinduliwa na meya wa jiji la Dar es Salaam, na awamu ambayo ilikuwa imefocus kwa mamalishe, lakini awamu ya pili sasa ndio hii tunaizindua hapa, ambayo ina focus kwa wanafunzi wa shule pamoja na watu wengine. Na lengo kuu hasa ni kutengeneza kizazi ambacho kiko responsible na mazingira.
Yes.
Kwa maana wale watoto tunahesabu baada ya miaka 4 5 ndio wanakuja kuwa wananchi sasa. Kwa hiyo tunataka kuweka spirit ndani ya wale watoto ya kujali mazingira, kwa maana ya kuzingatia usafi na kuelewa tu hiyo simple thread ile pale kwamba usafi ni afya. Na kwa kusema hivyo nimkaribishe dada aende kufungua bidhaa zile ambazo ndizo zitakazogaiwa kwenye shule na kwenye sehemu zote ambazo ataenda, alafu atarudi kwa ajili ya kusaini mikataba.
Hospitali, mamalishe.
Karibu.
Thank you. Wow. Unaweza ukakata tu kote mabaluni yanatoka ili waone. Unfortunately. Hapa. Yes, na hizi ndo bidhaa zetu za usafi. Jamani, usafi ni afya. Kwa hiyo tunajali mazingira na bila kusahau sehemu zote ambazo tunaenda kufanya usafi tunagawa bidhaa zetu bure kabisa.
Tuonyesha na bidhaa wazione.
Bidhaa ni hizi hapa.
Hizi ndio bidhaa zetu. So unapokuwa mama, baby akirudi nyumbani akakuta nyumba safi na inanukia. Yaani nimesahau kitu ambacho kinanukia. Hii bidhaa ukidekia, ukifanya nini inanukia ndani. Kwa hiyo unapoingia ndani ni safi na inatoa nzi pia, inafukuza nzi. Nzi hawakai. Yaani ukitumia hii bidhaa nzi hakai kabisa. So hizi ndo bidhaa zetu. Bidhaa ziko tofauti tofauti. Zote nitazitambulisha. So hizi ndo bidhaa zetu wapenzi, na nimefurahi kuwa balozi kwa sababu mimi ni msafi na usafi utaendelea. Baby, after you.
Asante sana na.